Over you. The blessing will take over you. Will take over. Yatakutangulia kwa mbele. Yatakutangulia kwa mbele. Haya maombi yatakutangulia mbeleni. Yanakutangulia. Kabla wewe hujafika amefika. Kabla wewe hujaanza ameanza. Kabla wewe hujaanzisha ameanzisha. The blessing will take over you. Yatakutangulia. Rako santa, labo santa, liko santo, kwa damu ya Yesu. Ndio.
Anointing, anointing, ripo sete,
Ni maombi ya kimkakati.
ripo seta,
Ni maombi ya kimkakati.
sikata, ripo sete, ropo sikata, ripo sikata,
Kalo kosonto. Kalo kosonto. The blessing will take over you. The blessing will take over you. Ni maombi yanakutangulia.
Sheri,
Miaka 5 ijayo.
ninaitabiria sheria,
Miaka 2 ijayo.
sikata, ripo santara, ripo sete, ripo santara,
Vitu vinakutangulia. Hautavitafuta, vitakutafuta. Kazi hautatafuta, zitatutafuta. Zitatutafuta. Nasema zitatutafuta. Project zitatutafuta. Kazi zitatutafuta. Hatutatafuta, zitatutafuta. Zitatutafuta, zitatutafuta. Zitatutafuta, zitatutafuta. Tunakataa, tunaondoka kwenye level la kutafuta tafuta. Tunaenda kwenye viwango vya sisi kutafutwa kwa jina la Yesu.
Ripo sete, ripo sikata, ripo sete, ripo sikata, ripo popopo sekete, ripo santara bosikata, ripo santaria bosikata, ripo santaria bosikata.
Linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, isifiwe msalaba, isifiwe kaburi linalo zidi yote. Haleluya, asifiwe
We Mwokozi,
Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe kaburi
Baba, la Yesu
linalo zidi yote. Haleluya,
asifiwe Mwokozi.
Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, Yesu linalo zidi yote. Haleluya, asifiwe Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, oh, usifiwe kaburi la Yesu linalo zidi yote. Haleluya, Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe, usifiwe kaburi la Bwana linalo zidi yote. Haleluya, usifiwe Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba, usifiwe, usifiwe kaburi Emmanuel linalo zidi yote. Haleluya, usifiwe Mwokozi. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kali kasanto loboshente. Lika santa koribosha. Naomba niingie kidogo moja kwa moja kwenye somo. Nasikia kuna nguvu ya Mungu. Alafu mwishoni wa ibada nitazungumza machache kidogo kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliokuwepo siku ya leo. Tumekuwa na siku tatu za semina mahali hapa, na leo nitaka niendelee kitu kidogo. Nilikuwa nikifundisha ile siku ya Ijumaa, nilianza kichwa kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni.
Nilianza kufundisha kitu kinachosema funguo za ufalme wa mbinguni. Acha tu. Na nilianza na funguo moja ya ufalme wa mbinguni. Mbingu ina funguo zake na ina mifumo ya kuachilia vitu vya watu. Unapata vitu kwa sababu unajua natumia funguo ipi kufungua vya kwangu. The moment you know the keys, utakapojua funguo ndipo utakapoanza kujua nini nikichukue kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mathayo sura 16 na ule mstari wa 18. Mathayo 16:18, maneno ya Mungu anasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Au tuanzie 18, Mathayo 16:18 anasema hivi: nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitakushinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Umeona maneno ya Mungu? Anasema wewe ndiyo Petro, lakini katika kitu ambacho nitakupa, nakupa funguo zitakazokuwezesha kufungulia vitu. Utakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni, na utakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Funguo hizo ni zipi? Sawa, umeniambia utanipa funguo, nataka kujua funguo hizo ni zipi. Watumishi wa Mungu, sikiza niwaambie kitu. Hili anga la ulimwengu wa roho lazima ujue namna kucheza nalo ili uweze kupata cha kwako. Ukishindwa hapo, kuna wengine watakuja ambao wanajua namna ya kucheza na anga, wanapata vya kwao, alafu sisi tunakwama. Lakini kumbe Mungu amezungumza kitu cha ajabu sana. Amwambia Petro, Petro, wewe juu ya mwamba huu nitajenga kanisa na malango ya kuzimu yatakushinda. Maana nini? Kumbe malango ya kuzimu yapo ambayo yanashindana na watu. Malango ya kuzimu yapo, unataka au hutaki, malango ya kuzimu yapo. Lakini katika kitu kimoja wapo ambacho kitatusaidia ili tuweze kushindana na malango ya kuzimu, yafike sehemu yashindwe maisha yetu kutugusa, yashindwe kugusa watoto wetu, yashindwe kugusa biashara zetu, yashindwe kugusa vitu vyetu. Katika kitu kimoja wapo lazima ujue una funguo zipi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Wiki iliyopita nilianza funguo ambayo na leo nataka niingie funguo ya pili, funguo ya pili. Funguo ya pili inaitwa kuomba kwa bidii. Prayer and non-ceasing. Kuomba kwa bidii. Sio kuomba tu, kuomba kwa bidii ni funguo. Unataka kujua kuna vitu uweze kuviamuru duniani vifungwe na mbinguni uvifunge. Uvifungue duniani, uvifungue kwenye maisha yako, uvifungue paka kwa watoto wako, ufungue paka kwenye familia yako. Unataka kuna vitu vifungulie. Unaona kabisa kuna vitu kama haviko sawa, lakini unataka kuna vitu vifungulie vianze kufanya kazi. Unataka kuna vitu vifungulie vianze kutokea. Lazima ujue unatumia funguo ipi. Na funguo ya pili ambayo leo tunaenda kuingia kwa ndani kidogo, funguo ya maombi kwa bidii. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5. Tuende kidogo kidogo pale. Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 16 na 16 mpaka 18.
Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16 anasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana mtu anaweza akawa na haki lakini hajajua funguo. Umeelewa watumishi wa Mungu vizuri hapa? Mtu anaweza akawa ni mtu wa haki, ni mtu ambaye hanywi pombe, ni mtu ambaye hafanyi mambo ujinga ujinga, hafanyi uchawi, asemi uongo, hana uasherati, ni mwenye haki lakini ana funguo. Ndio maana Yakobo anazungumza hivi, anasema kuomba kwake mwenye haki ili kuweze kufaa, ili kuweze kufungua, anatakiwa kuomba kwa bidii. Ina maana kuomba kwa bidii ni funguo. Angalia sasa mstari wa 17 kitu kinazungumza mahali pale. Nani aliweza kutumia funguo hiyo ili kaanza kumletea matokeo? Mstari wa 17, Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Ina maana kama unavaa na unavaa, unakula na unakula, unasikia njaa unasikia njaa, unapita kwenye changamoto na unapita kwenye changamoto. Biblia inazungumza Elia alifika sehemu anapita kwenye changamoto ya chakula. Ina maana mwenye tabia moja na sisi, yale ambayo Elia alipitia na unapitia. Angalia mstari wa 17, sema alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Mwanaume aliikunja, akafanyaje? Mvua haikunyesha. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Angalia mstari wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ina maana huyu mwanaume alikuwa anafungua, alipogusa akasema kwa kumbuka tulipotoka. Mathayo 16 anasema yeyote utakaoliamuru duniani litakaloamriwa mbinguni. Ina maana alipojua funguo, alipoamuru mbingu ikaitika na dunia ikaitika. Miaka 3 kwa neno la mwanaume kasimamisha mvua. Kwa neno la mwanaume miaka 3 anaamuru hali ya nchi iweje. Funguo gani? Maombi kwa bidii kwa jina la Yesu. Huyu jamaa kuombaomba tu, nisikize nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna viwango lazima ujue hapa nagusa batani ipi. Huyu jamaa aligonga batani ya maombi kwa bidii. Maombi kwa bidii sio maombi tu, ni funguo. Wewe mwenyewe unaona kuna vitu. Huyu jamaa wa miaka 3, jamaa anacheza na funguo. Funguo ipi? Maombi kwa bidii, maombi kwa bidii, maombi kwa bidii. Yaani kwa neno lake anaamuru hali ya nchi iweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ili mvua itoke mbinguni, maana mvua itoke chini ya ardhi. Ina maana Mungu anasemaje? Huyu mwanaume alipojipinda, mimi nilifika sehemu nikafunga mbingu. Mbingu haikuachia mvua kwa neno la Elia. Nasema kwa neno lako kuna vitu vitokee kwa jina la Yesu. Nasema kwa neno lako kuna vitu vitokee kwa jina la Yesu. Jamaa alijua kucheza na funguo, kwa neno lake akaamuru aliweje. Yesu wetu asifiwe sana. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kuna watu nataka leo watoke hapa. Yaani unaweza ukaamua hali ya ofisi yako, unaweza ukaamua hali ya uchumi wako miaka 10 20 iweje. Unaamuru kutoka kama huyu jamaa aliweza kuamuru miaka 3 ijayo hali ya nchi iweje. Yaani mtu anakaa hapa anaamuru hali ya nchi Tanzania nzima, hali ya Tanzania iweje kwa mtu mmoja. Nisikize nikwambie, katika ile nchi kulikuwa kuna watumishi wengi, kulikuwa kuna wachungaji wengi, lakini kwa nini maombi yao kusikilizwa? Biblia inazungumza hivi, kulikuwa kuna manabii 50 ambao wao walikataa kupiga goti kwa bahari. Manabii 50 walikuwepo, lakini na wao walitamani kuona mvua inanyesha, lakini maombi yao kusikilizwa kwa sababu gani? Ngoma zikuomba kwa bidii. Huyu mwanaume alijipinda, alipoomba kwa bidii, maombi yake ikawa sheria juu ya nchi. Nisikize nikwambie kitu, hata kama kuna ombaji, lakini fika sehemu sema kwangu mimi ombi langu linakuwa sheria. Haleluya. Nasema tena haleluya. Sema tena haleluya. Sema ninaamua hali ya uchumi wangu, hali ya maisha yangu, kwa neno langu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaitwa John Knox, alikuwa Scotland. Huyo jamaa alikuwa akiomba Mpaka malkia wa Scotland akasema hivi, ni bora majeshi yote ya Ulaya yakusanyike yapambane na mimi, lakini kuliko kukutana na maombi ya John Knox. Yaani malkia anasema hivi, bora majeshi yakutane yapigane na mimi kuliko nikutane na mwanaume John Knox. Huyu jamaa alikuwa anaomba. Lakini huyu jamaa alikuwa anaamua hatima ya nchi iweje. Alikuwa anaamua hatima ya nchi iweje. Kusikiza ushuhuda wa Gwajima kipindi ameanza huduma, ulikuwa ukimwalika kwenye semina, alali lodge, alali kwenye kitanda, alikuwa ametandikeni mkeka ofisini. Siku 8 mwanaume anakunywa maji. Kuna mkutano alienda kufanya Morogoro, kuna watu viguu vilikuwa vimepinda hivi, viguu vilikuwa vinanyoka vinatembea. Gwajima mnamuona sio huyu wa miaka ile. Yule mwanaume alikuwa anaomba hadi siku 8. Ukimwita siku ya Jumapili kwenye mkutano, kama anakula, anakula siku ya Jumatatu. Morogoro kulikuwa na kuna viwete wanatembea, walikuwa wanatembea wanakimbia kama wacheza riadha, vinatembea hivi kwa sababu maombi yanaamua hatima. Yesu wetu asifiwe sana. Maombi ya bidii ni funguo. Hatuwezi kuomba maombi mepesi mepesi mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema usiombe maombi mepesi mepesi kwa jina la Yesu. Acha kuwa na maombi yako eti unajua mfungo sijui siku 3 ukimaliza unakaa wiki nzima unapumzika. Hapa katikati tunafanya shughuli gani? Hapa katikati tunafanya shughuli gani? Kuna mtu mmoja akaitwa Johnson Babadola. Huyo mwanaume alikuwa anaomba. Anasema aliomba maombi ya siku 21. Alipomaliza kufushuka ile siku 21 wamemtengea chakula. Akaweka mkono kuomba, akaomba masaa 2, akaomba masaa 3, akaomba masaa 4, akaomba masaa 32. Watu wanaamka asubuhi anasema kuna nini? Amesema kumekucha masaa 32 anaombea chakula. Johnson Babadola sio mchezo mwanaume huyo, akijipinda. Amwambia chukua saa kwanza, saa pili, saa tatu, saa watu wanaondoka, wanavaa nguo wanaondoka. Watu wanalala wanaamka wanakuta jamaa anaombea bado chakula. Anaombea chakula. Johnson Babadola. Wanaume ambao wanaweza kujipinda, wanaamua hatima. Nasema wewe unaweza kuamua hatima ya kesho yako kwa jina la Yesu. Sisi hatima zetu haziamuliwi na mfukoni, haziamuliwi na hela, haziamuliwi na mishahara, haziamuliwi na biashara, zinaamuliwa na dua. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna mwanaume mmoja kuitwa Johnson Hyde. Huyo jamaa alikuwa anaomba katikati ya barafu. Mwili wake unatoka jasho unatiririka. Watu wote wanafika sehemu wanavaa makoti, lakini mwanaume jasho linatiririka katikati ya barafu. Maombi ambayo yanafika sehemu katikati ya barafu, mwili wake unatoka joto. Mimi nataka uvuruge hali ya hewa kwa jina la Yesu. Na kesho kwa sababu ni tarehe 1. Ndio maana kwamba leo nataka tukamate, tunakamata mwezi unaokuja kutokea leo. Tunaamua hatima ya Mei iweje. Tunaamua kila tarehe ya Mei iweje. Mpaka siku tunaamua kutokea leo. Hatuwezi kusubiri tarehe zikaje tena sisi tunaanza tarehe hii tunaiamua kutokea leo. Huyo anakuambia John Ayad alikuwa ni Marekani, alienda India. Ajui kuzungumza Kiindia, anataka kwenda kuhubiri mkutano wa Injili. Kipindi kwa India hakuna dini. Mwanaume alikuwa msituni anaomba, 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 anaomba. Watu wakajipanga njama kwenda kutaka kumuua. Wanataka kuja kwenye pori kumuua. Wanakuta kuna bonge la nyoka linazunguka pale, linazunguka pale. Alafu lile nyoka likaenda likamwangalia John Hyde usoni wake. Likamwangalia macho kwa macho, wakaonana. Wakaonana meno kwa meno. Alafu lile nyoka likatoka pale likakimbia. Wale jamaa waliopanga kutaka kumuua wakasema, huyu sio mtu. Kama nyoka linafika sehemu linamwangalia linamuogopa, huyu sio mtu wa kawaida. Ndio mkutano kaanza wa Injili, wakasema kama huyu jamaa, lile nyoka tuliona katika pori likafika sehemu likakimbia mbele ya huyu mwamba. Sema huyu jamaa mwache mkutano. Aliomba mlevi katika ile nchi ambaye alikuwa hajui Kiingereza, alifika sehemu jamaa kwa sababu ya maombi yake akafika sehemu yule mlevi mpaka akajua Kiingereza na akaweza kutafsiri Kihindi katika ule mkutano. Mamia na maelfu ya watu wakaokoka. Yaani mtu anaweza kuomba mpaka akapata impartation ya lugha. Mbona maombi yanafanya kazi hayo? Yaani mtu hajui Kiingereza lakini kwa sababu ya dua mpaka mtu anapata impartation.
Anaweza kuzungumza lugha ambayo haijui. Nataka nikwambie kuna vitu tutafanya ambavyo hatujui kufanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hii inakupa hasira. Kuna muda utalala kitandani, nalala. Kuna mambo hayakaa sawa. Unaamka, unagonga lisali moja, unagonga lisali la pili, unagonga lisali la tatu. Unashangaa tuko ofisini kwako, unashangaa nawezaje kunywa chai? Unasema ngoja nitoke hata nikajibane. Unaingia chooni, unagonga lisali moja. Unasema unalisha, kuna kitu unakitafuta. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hii funguo. Nienda kwenye mji fulani. Mimi kila mji nikienda, mimi sienda kitu mahali kutembea tembea. Nikafika, ilikuwa alfajiri asubuhi. Nikaanza kuzunguka mji naomba. Mimi kama kawaida yangu kila mji nikifika naambia Mungu nipe cha kwangu. Sijaja kutembea hapa. Wakati naomba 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 naomba, naambia Mungu nipe cha kwangu. Nipe cha kwangu, nipe cha kwangu. Ghafla mama mmoja akanipigia simu. Akamwambia mtumishi uko wapi? Sasa niko sehemu fulani. Ah, umesafiri eh? Katika mji kuna kakaangu. Ngoja nikupe namba yake, nenda kaombe. Kafika kakake nikamkuta na biashara ya magodown. Nikaomba nikamwambia, mzee nimekupa mji huu. Na magodown katika mji huu nimekupa. Naondoka pale mzee akanipa shukrani. Ina maana nini? Wakati naomba nichukue cha kwangu, kumbe kuna sadaka inaandaliwa. Usipoomba kuchukua cha kwako utachukua. Nikamwambia Mungu nipe cha kwangu, nikashangaa. Baada ya lisali moja, naondoka na hela. Hakuna mtu anayemjua. Lakini the moment nimeweka maombi yangu, nimesema Mungu kwenye mji huu nachukua cha kwangu. 1 hour naondoka na fedha. Mimi nataka nikwambie lazima tujifunze kutumia funguo. Unanielewa hapa eh? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Lazima. Nikaenda kwenye mji mwingine. Tena nilienda kwenye msiba kabisa. Wakati watu wako msibani, mimi nikaanza, mimi sija kwenye msiba peke yake, nikaanza kuzunguka kuomba, kuanza kuzunguka kuomba, kuanza kuzunguka kuomba. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana kuna sehemu zangu kuna biashara hapo. Uko hapa? Nikamwambia niko hapa. Nenda kaombe. Nikapaa nikaomba, nikamaliza, nikaondoka nikaenda kuomba. Kama kawaida yangu, nikamwambia Mungu nachukua fedha yangu katika mji huu. Nachukua fedha yangu katika mji huu. Nachukua fedha yangu katika mji huu. Nimeondoka. Yule dogo ambaye alikuwa dukani alikuwa na mpango wa kunipata sadaka. Anasema mtumishi umeondoka? Nikamwambia bado nipo. Anasema nakutumia fedha yangu. Na kati nimeomba naye pale fedha haikutoka. Lakini the moment nimezunguka mji nikasema Mungu nachukua fedha yangu, ngoma ikaitika. Cha kwako lazima uchukue kwa jina la Yesu. Nasema cha kwako lazima uchukue kwa jina la Yesu. Nasema cha kwako lazima uchukue kwa jina la Yesu. Maombi ya bidii ni funguo. Sio useme mtumishi nilikuwa naomba, ulikuwa unaombaje? Ulikuwa unaombaje? Maombi ya bidii yote ni funguo. Huyu nakwambia Johnson Babalola. Huyu mwanaume aliweza kuomba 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 katikati ya miamba. Akasikia kiu. Akaenda kuamuru mwamba, akasema mwamba kuanzia leo toa maji. Mwamba ukaanza kutiririka maji. Anaamuru mwamba. Alikuwa katikati ya jangwa, anaamuru mwamba. Mwamba ni mtu. Mama yangu nataka nikwambie hivi, hujachelewa bado kwa jina la Yesu. Haujachelewa. Kama Mungu amekupa kinywa tutaunguruma na vitu vitaachia. Laka shantori bashanta. Kuna mwanaume mmoja alikuwa Pray Haidi. Huyo jamaa aliomba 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 paka moyo. Hivi moyo akaga kulia kushoto. Eti mzee Msengi. Eh? Kushoto, moyo ukahama. Kutoka kulia ukaja kushoto, akaenda hospitali. Akamwambia mzee, kutokana na maombi unaomba, unabidi ukae siku 4. Usifanye chochote ili tuanze kufanya utaratibu mama kidogo kidogo kukuweka sawa. Akarudi nyumbani. Akasema akaomba tena. Moyo ukatoka huku ukarudi huku. Unaona mwanaume huyo? Yaani anaweza kashift mafafu. Nataka nikwambie, oh, kuna jambo utafanya leo. Yaani mtu anaweza kabisa moyo kutoka one position to another position. One position to another position. One position to another position. Kwa dua. Nasema tutawahamisha watoto wetu na tutaweka mahali. Tutahamisha biashara zetu na tutaziweka mahali. Tutahamisha vitu vyetu na tutaweka mahali. Kwa jina la Yesu. Kama mchezo mchezo tunasema biashara yangu naitoa Mkolani, naenda kuiweka City Center. Naitoa mahali hapa, ninaenda kuisimika mjini. Ninajitoa mahali hapa, ninajiweka mahali hapa. The more you pray, kwa kadiri kidogo kidogo. Usilizike.
Usirizike. Yaani mimi ukiniona siku Mwanza hapa nimeridhika, nimeijaza furahisha mpaka imetapika. Yaani ndio siku nasema yes, nimepumua. Yaani siriziki. Nataka nikwambie tunafika sehemu unaitoa mahali ilipo, unaipeleka mahali. Kama mtu anaweza kuhamisha moyo. Moyo kwa dua. Shindo kuna mtu tu amekaa ofisini hata kusumbua sumbua. Tunamuondoa. Tunamuondoa kabisa. Haleluya. Nasema tena haleluya. Maombi yako bidii ni funguo. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Ngoja nikupe andiko kidogo. Leo nataka watu wachemke kidogo hapa. Leo tutaanza mazoezi kwa sababu nataka nihubiri kidogo tu. Tuanze mazoezi kidogo. Haya maombi mtumishi wa Mungu yatakutangulia miaka 5 ijayo. Haleluya. Yaani haya maombi yanakaa juu ya anga. Unaenda sehemu maombi yako yamekutangulia. Matendo ya Mitume ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza na 14. Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Tuanze mstari wa kwanza ule. Ni mistari mingi mingi unisikilize. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akamwendea akamshika Petro. Siku zile zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya maskari wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa ajili yake. Hata wakati wa Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wanalinda gereza. Sikiliza hapo. Mbele ya mlango wanalinda nini? Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamunukia mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Malaika akamwambia, jifunge mavazi viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala akujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Angalia mstari wa 10 sasa. Na alipopita lindo la kwanza, wakaja hata mlango wa chuma kuingia mjini ukawafungulia wenyewe. Ule mlango ulifunguliwa na nini? Dua za kanisa. Unisikize kidogo. Petro alikuwa amefungwa. Biblia inasema na milango imefungwa ndani ya magereza, na milango imefungwa na minyororo imefungwa. Biblia inasema na kanisa likajipinda usiku ule. Ukisoma vizuri hii sura utaelewa. Kanisa majira ya jioni jioni ikasema, Yakobo amekufa. Kuna mtu amekufa. Mtume mwingine amekuja amekufa, na Petro amemkamata, kesho yake anataka kufa. Kanisa lilikuwa linaomba lakini linafanya mchezo mchezo. Mchezo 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 mchezo. Lakini lilipoona this is a serious. Hiki si kitu cha kawaida. Sasa nawe unaona sasa hivi sina hela, ni kawaida tu sababu uchumi mbovu. Uchumi sio mbovu. Na mtu mmoja alikuwa anamwambia, alikuwa ananipa ushuhuda. Huyo mama alikuwa tunaomba naye, ananiambia mume wangu kila siku anaenda mjini pale, anachukua hela usiku wa manane. Afu unalalamika hela hamna. Wakati watu wanaenda mjini pale wanafanya vitu vyao, wanachukua hela. Ila maana hela ipo. Lakini kwa sababu watu wanajua namna kucheza na ulimwengu wa roho. Sasa kanisa lilipoona Yakobo amekufa na Petro amekamatwa, alikuwa kuuawa kesho asubuhi, kanisa likashtuka, likasema, hiki kitu hakiko sawa. Majira ya jioni jioni wakaitana wamama, wakaitana wababa, wakasema tuingie tu tukaanza kudua. Biblia inasema kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba, kanisa likaomba. Usiku wa manane bidii ilipoongezeka kwenye kuomba, lango la gereza likafunguka. Angalia mchezo ulifunguka, mstari wa 10 inasema lango la gereza lilifunguliwa walipokuwa wakitoka nje ya mji. Lango la kuingilia mjini lilipoona tu lango likafunguka. Kwa nini lango lilifunguka? Bidii. Mimi nataka malango yako kufungulikia kwa jina la Yesu.
Kuna muda tuhitaji kujitambulisha sio kina nani. Watu wakituona tu, kama kwa dua kanisa lilipoomba kwa bidii, kanisa lilipoomba kwa bidii, malango yalipofika sehemu yakamwona tu Petro, yenyewe akajifungukia. Angalia mstari wa 11, malaika akamwacha ende zake. Swali ya kujiuliza, kwa nini malaika akumsaidia Yakobo alipokuwa gerezani? Yakobo aliuliwa. Kwa nini malaika akumsaidia? Bidii haikuwepo kwenye dua. Watu walikuwa wanaomba, kanisa lilikuwa linaomba, lakini hakuna bidii. Unisikize mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kanisa lilipojipinda usiku ule kwa bidii, malango mawili yalifunguliwa. Malango ya gerezani yaliyofungwa. Biblia inasema alikuwa amefungwa katika mlango wa ndani zaidi ya milango miwili mitatu. Lakini lango la kwanza likafunguka, lango la pili alipotoka nje. Nilikwambia hiki kitu, kwenye kila mji unaoingilia kuna malango. Hatuzunguki tu mjini, kila mji kuna lango. Lile lango lilivyoona lilikuwa lango la chuma, lilivyoona kina Petro likajifungulia. Lilifunguliwa na nini? Bidii ya maombi. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna watu nataka niwape nguvu leo kwa jina la Yesu. Yaani tunachukua vitu hata kama hawa hawataki. Biblia inasema the blessing will take over you. Yaani baraka inafika sehemu inakutangulia Moses. Unataka hutaki. Hivi mnajua kwamba mtu akikutangizia, ina maana wewe lazima uminye breki, si ndio? Mtu akikovertake wewe huwezi tena kuendelea, unabidi uminye breki usije ukamgonga. Sasa nasema baraka will overtake you. Ina maana haya maombi yanatutangulia. Haleluya. Nasema tena haleluya. Mimi nataka nikupe ubabe mtumishi wa Mungu mahali hapa. Usiwe mnyonge. Yaani kabla hujaenda mahali unatuma dua yako na ukifika pale dua imekutangulia. Kuna siku muda kidogo umepita, karibu miaka 10 na niliitwa sehemu kwenye interview. Usiku ule najiandaa ili niweze kwenda kwenye interview. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Mungu akasema kesho funga. Nikafunga. Usiku Mungu ananionyesha wale watu ambao wamekaa kwenye interview kama nimewavua masuruali. Asubuhi nilipofika pale nikamwambia Mungu, mimi siwezi kufanya interview, nimeenda kuchukua kazi yangu. Nikafika pale wakaniuliza, unataka kuzungumza lugha gani? Kiswahili, Kiingereza? Nikamwambia mimi nataka Kiingereza. Wakaniuliza maswali, wakaniuliza maswali, nikamwambia mimi maswali yenu mengi nishasahau, lakini nipeni kazi muone shughuli yangu. Yule kuwa pale akaniuliza swali la mwisho, uko tayari kufanya kazi mpaka Jumamosi? Nikamwambia ng'ombe akidumbukia siku ya Sabato kwenye shimo, mimi huwa namtoa. Watu wakashtuka. Mimi najua nina backup ya maombi nimeyatanguliza. Ali mimi sikuenda kujibu maswali, nikasema mimi nimeenda kuchukua kazi, backup ya maombi usiku wa manane nayaomba, nimeyatanguliza kwenye panel, nikasema mimi naenda kuchukua ile kazi. Watu wote wakashtuka, wakasema jamaa amejibuje? Mkuu wa panel amesema amejibu kama Yesu. Akasema mpeni kazi. Siku hiyo hiyo nasema cha kwako unachukua kwa jina la Yesu. Nasema cha kwako unachukua kwa jina la Yesu. Nasema cha kwako unachukua kwa jina la Yesu. Watu walionitangulia ngao tutakupigia simu. Mimi nikamwambia unaanza leo, nikamwambia leo sianzi kazi. Na ujasiri kwa sababu nishaichukua. Ndio nikatoka hapo nikaenda kula chakula. Dua usiku mzima. Nataka nikwambie hakuna maombi ya bidii yasifungue kitu. Nasema tunaenda kufungua vitu vyetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Maombi yoyote yanaombwa lakini hakuna bidii. Bidii ni funguo. Bidii ni funguo. Nilikuwa namsikiza Mwakasege anakuambia kipindi kwa anaanza huduma. Mzee alikuwa anafunga naomba naomba naomba. Yaani akifunga suruali hii mifuko miwili inakuja inaungana huko. Yaani kakonda kaisha. Ona leo matokeo yake. Yaani mtu anagonga dua anagonga dua paka ni suruali ukifunga hivi. Anakwambia alikuwa sasa unaweka mawe kwenye mfuko ili upepo ukija mtu anajua anaweza kaanguka. Mtu anagonga dua anagonga mpaka mwili ukimwangalia hivi unajua huyu hata upepo ukija anadondoka. Lakini angalia matokeo yake leo. Mamangu Msengi lazima upungue kwa jina la Yesu. Yaani kuna ngoma unatembea nazo. Haleluya. Nasema tena haleluya.
Nasema tena haleluya. John, huyu John Babadola alifika sehemu, aliombea mto, akasema kuanzia leo mto wewe, maji yako nimegeuza kuwa uponyaji. Sema watu walikuwa wanaingia kwenye mto wanakunywa wanapona, wanakunywa wanapona. Ndani ya siku moja mto ulikauka. Watu wote kwenye mji walikuwa wanakimbilia maji wanachota. Yaani mtu anaweza kuombea mto. Anaombea mto. Kama wewe ni mwanadamu kama hiyo jamaa ni mtu kama wewe. Anaombea mto, mto unabadilika kwa uponyaji. Nataka kwamba tunabadilisha matokeo kwa jina la Yesu. Tunabadilisha. Nasema tunabadilisha matokeo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Kanisa lilipojipinda kwa bidii, kuna kitu kikafituka. Maombi ya bidii mifuko. Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo pamoja na Sila walipokuwa gerezani wakaomba, wakaomba. Malango akafanyaje? Kilichofunguliwa yale malango ni nini? Acha biashara kusema nani na connection wapi, nani anipa connection? Sisi maombi yanatutangulia kwenye mji. Tunaenda Dodoma hakuna anayetujua. Tunasema tunaenda kuweka maombi yetu pale. Tunaweka maombi yetu pale. Tunafika Dodoma mji unatupokea. Tunaenda Iringa hakuna anayetujua. Tunaweka maombi mji unatupokea. Mimi sinakupa ushuhuda, nimeshaenda sehemu ambayo hakuna mtu anayemjua. Naweka dua, ngoma inaitika. Sisi maombi yetu yanatutangulia, hatusubiri mpaka tuone jambo lile ndio tunaomba. Sisi tunatuma maombi, sisi tunakuja nyuma. Haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna watu mtakuwepo hapa wengine. Mimi kuna muda mwingine unaamka tu asubuhi unataka kunywa chai, Mungu anamwambia hapana, achana na hiyo kitu. Achana na hiyo kitu. Leo tuna dua. Unaingia kwenye dua. Saa ingine unaambia kuna saa nyingine unatamani kutoka, Mungu anakuambia usitoke. Kuna nini? Unashangaa unakaa saa moja saa pili, anakuambia twende kwenye dua. Unaingia kwenye dua, unaingia kwenye dua, unaingia kwenye dua, unaingia kwenye dua. Alafu ghafla unaanza kuona kuna vitu vinatokea. Bidii. Nataka nikwambie hivi, kuna watu mko hapa mnafanya biashara. Kuna watu watakuja kufanya na nyie biashara, hata kama wataki watakamatwa. Watakamatwa, wanashangaa tunataka kufanya biashara na wewe. Tunataka kufanya biashara. Wanakamatwa, wanakamatwa, wanaletwa. Kuna mchungaji mmoja nilikuwa namsikiliza. Sema alikuwa anaomba, alikuwa anaomba, alikuwa anaomba Mungu ampe fedha kwa ajili ya nafikiri kupaua jengo lake. Anasema siku asubuhi amekaa, anashangaa kuna mtu kama kichaa anakuja, amebeba salfeti. Anapiga kelele yo ya ya ya. Sasa walinzi wanataka kumzuia, akasema hebu mwacheni kwanza, ana shida gani? Nataka nione na mchungaji, akasema muiteni. Sasa mchungaji, nimekuja nimechoka. Umechoka nini? Mungu analazimisha nilete hizi hela. Ziko wapi? Anafungua sanduku, mahela yamejaa. Sema Mungu ameniambia nizilete hizi kwa ajili ya ujenzi. Nasema watu watakamatwa huko, watatuletea vya kwetu. Watatuletea. Wasitake, watake, wataleta. Kalabasanto ribashente. Mimi sijajua kuna kitu gani unataka kukihamisha. Kama mtu anaweza kuhamisha moyo, hey, nataka nikwambie utahamisha vya kwako kwa jina la Yesu. Utahamisha. Yaani kama mtu anaweza anapiga dua, anahamisha position ya moyo, ni mwanadamu. Na nije tu wewe ambao unataka kuhamishwa, sijui uende wapi, uende wapi, ufike sehemu makelele mengi, nitahamaje, Yaani uhamisho mpaka uanze kutafuta connection, nani anisaidie eti niweze kuhama kazini? Kuhama tu. Kama mtu anaweza kuhamisha position ya moyo, eti uhamisho wa kazini. Yaani kuna frame unaitaka eti mpaka ufike sehemu, oh hii frame nitaipataje? Huo tunamhamisha kama mtu anahamisha moyo. Usije kumhamisha fanya biashara pale uchukue frame. Anahamishwa. Haleluya. Sisi tumehamisha watu ambao kwa wanatutukana, wanasema hapa hapa loti sikupi. Sisi tumechukua. Mtu aje na kutukana kabisa na kutukana. Lakini tunamngoa dua. Nataka kwambia kuna watu hapa mpo. Mtachukua viwanja ambavyo mkutegemea, mnawahamisha watu. Kama mtu anahamisha moyo, hiyo imetia ujasiri.
Lika santo koribasha. Lako sonto libashanta. Laka basanto koribashe. Kuna mzee mmoja alikuwa na kituo cha watoto yatima. Alipoanzisha kituo cha watoto yatima akasema, mimi siombi msaada kwa mtu alete chakula kwenye kituo changu hata siku moja. Siku hiyo chakula kikaisha. Watoto wameamka asubuhi wanataka kunywa chai. Akasema kila mtu achukue vikombe vyake ashikilie. Chai inakuja. Jikoni hakuna kitu. Mwanaume akajiingia kwenye dua, akajipinda. Akaingia kwenye dua akajipinda. Akaingia kwenye dua akajipinda. Akaingia kwenye dua akajipinda. Baada ya saa moja anashangaa kuna hodi za magari zinakuja. Anatoka nje, anakuta magari yamepaki. Yameleta maziwa na vyakula. Acha mchezo kufika sehemu umeishiwa tu hela unatafuta tafuta msaada. Ambao tumeenda kwenye mlima wa maombi kule. Yule mama aliyefariki kule. Kuna sehemu pale wanapaita mlima wa mikate. Anasema kuna siku walikuwa hawana chakula kwenye ile kempi. Yule mama akaenda akajipinda. Akaomba, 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 akaomba. Sema likaja fuso limejaa vyakula, wakala mwezi mzima. Ndio pale akapaweka wakfu, akasema hapa ni mlima wa mikate. Umeshiwa chumvi tu, watu majirani wote wanajua Loti ana chumvi, ana chumvi. Huo ni utoto. Chumvi. Nataka nikwambie tunahamisha vitu kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie tunahamisha vitu. Kuna kazi unaitaka mahali, tunaenda tunamhamisha mtu. Anasema hivi, panapo usiku ule kanisa lilipoomba kwa juhudi, lilipoomba kwa juhudi, lilipoomba kwa juhudi, lilipoomba kwa juhudi, malango akafunguka. Juhudi ni funguo. Nataka tuombe kidogo. Nataka tuombe kidogo. Tupe wimbo wa kuabudu mtumishi wa Mungu. Nataka tuombe. Kuna mambo wewe mwenyewe unajua. Sio kwamba haliwezekani. Sio kwamba haliwezekani. Hii ni funguo nimekupa. Kila utakapoingia, utakapotaka kuingia kwenye maombi, kitu cha kwanza cha kukumbuka, maombi ninayofanya ni ya juhudi. Ukiomba maombi ya kawaida sio funguo. Kila unapotaka kuingia kwenye maombi, na niseme ili watu wa mahali hapa, maombi Mungu au Biblia imeelekeza maombi yetu kwa siku sio chini ya sali ngapi? Sali moja. Inawezekana ukweli huwezi kuomba continuous 1 hour. Jivunjie vunjie mamangu msenge, asubuhi nagonga dakika 20, mchana nagonga dakika 20, jioni nagonga dakika 20, usiku nagonga dakika 20. Ukijumlisha zile dakika umegonga 1 hour. Lakini kwa siku 1 hour. Huwezi ukawa unaomba unapanga, mtumishi nilikuwa na maombi ya siku 7, umemaliza. Mimi nimekuonyesha mfano, kuna mtu aligonga maombi siku 21, lakini siku ya 21 anatoka kwenye maombi, anaomba tena masaa 62, anaombea chakula. Maombi ya masaa 62 anaombea chakula. Kwa siku lisali ngapi Lucy? Moja. Vunja dakika dakika. Haya maombi nataka nikwambia mtumishi, ukiomba mwezi ujao tukija hapa nakwambia unanipa ushuhuda. Unanipa ushuhuda. Kwa sababu hii ni funguo. Haleluya. Nasema tena haleluya. Mtumishi wa Mungu Moses, kipindi namfundisha kitu, yeye ni dereva. Alikuwa akipaki gari, anaanza kugonga dua, anagonga dua, anagonga dua. Watu wanakuja wazingiga gari, wanaondoka sasa, huyu jamaa mchungaji. Ndani ya mwezi mmoja katika shirika alikuwa anafanya kazi akapo dereva mkuu. Mtu mgeni. Ndani ya mwezi mmoja amewakuta manguli wa madereva wako pale. Ndani ya mwezi mmoja mwamba anaunguruma, akipaki gari. Kipindi wengine wanaenda kwenye chai, mwamba anaingia kwenye gari. Anaunguruma, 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 anaunguruma. Ndani ya mwezi mmoja wanampa dereva mkuu. Alafu akasema mtumishi, mimi naondoka, sky, sitaki ile nafasi, nataka nyingine. Yaani japokuwa amempa nafasi ya juu, lakini akaikataa. Akaanza kuunguruma tena, amechukua nafasi yake nyingine. Nataka nikwambie, mtu yoyote ambapo anajipinda kuna kitu kinaitika. Nataka tuungurume kidogo, sema amen. Simama kwa miguu yako. Rika bashanta ribosa.
Akabashanto libasha. Likabasanta. Kama mtu aliweza kuhamisha position ya moyo. Position ya moyo. Moyo unahama. Nataka nikwambie kuna vitu unavihamisha leo. Tutahamisha fedha za watu zitakuja kwetu. Kama wao wanatumia uchumi uleti, wanahamisha fedha zetu, wanachukua wao. Kwa nini usihamishe za kwao? Kwa nini usihamishe za kwao? Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa. Hakuna Mungu, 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 Mungu kama Mungu, Mungu, Mungu kama wewe, ewe Mungu wa. Hakuna Mungu kama Mungu, Mungu, Mungu kama wewe. Mungu, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Sema, e Yesu, nimesikia neno lako, yako mambo niliyaombea, lakini sio kwa bidii. Jioni ya leo nimejua maombi ya bidii ni funguo, ni funguo kwa jina la Yesu. Nami nimekamata, nami nimekamata hii funguo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaielekeza kwenye jambo langu hili, kwenye jambo langu hili, ninaielekeza kwenye jambo langu hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaielekeza, ninaielekeza. Rababosanta, lakabasanto, ribobosanta, ielekeze, ielekeze. Hiyo ni funguo, hiyo ni funguo, hiyo ni funguo. Riko santo, labo santa, lakasente, loko santa, ni funguo, ni funguo, ielekeze. Rika santo, riba santa. Kama watu wanaweza kuhamisha mioyo, Kaleba santa, tunahamisha, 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 tunahamisha. Riko santo, riba santa. Kama wao wanaweza wakahamisha vya kwetu, nasi tunatangaza, tunahamisha wateja, tunahamisha wateja, tunahamisha fedha zao, tunahamisha watu wao na tunawaleta. Riko santo, raba santa, laka sante, lako santa. Maombi, maombi, maombi ya bidii, maombi, maombi, maombi kwa bidii. Loko santo, lika santa, ribabo sante, loko sante, rika soto, raba santa. Tunahamisha, tunahamisha aliyekuwa anamiliki kile kiwanja, tunamhamisha na tunakichukua. Tunahamisha wale walikuwa kwenye ile frame, tunawahamisha na tunachukua kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunahamisha watu wanakuja kwenye makanisa, tunahamisha watu wanakuja kwenye huduma, tunawahamisha, tunawakamata, tunawaleta, tunawakamata na tunawaleta, tunakamata, tunakamata. Roko sonto, riba santa, tunakamata, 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 tunakamata. Rabo santa, riba santa, robo santa, kamata, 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 ribo santa. Jambo linatokea, jambo linatokea, ndio. Anga limefunguka, anga limefunguka, anga limefunguka. Maombi kwa bidii, maombi kwa bidii. Ninakamata fedha, ninakamata fedha, ninakamata fedha, ninakamata fedha, ninakamata fedha. Riko santa, kama wao wanaweza wakahamisha fedha zetu, wakahamisha fedha zetu, na sisi jioni ya leo tunahamisha fedha kutoka wizarani, tunahamisha fedha kutoka BOT, tunahamisha fedha kwenye mizunguko zilizopita kwa watu. Tunakamata, tunachukua, tunakamata, tunachukua, tunakamata, tunachukua, tunakamata. Maombi, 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 maombi kwa bidii, maombi, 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 maombi ya bidii. Riko santo, laka sente, loko santa, riba santa, laka santa. Maombi, maombi, maombi kwa bidii, maombi, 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 maombi kwa bidii. Liko soto, laka santa, Ribo santa, liko santo, laba bosente, laka santa, riko santo, laba santa. Amisha mambo, amisha, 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 amisha. Tunahamisha, tunahamisha, tunahamisha watu waliochukuliwa, tunawachukua sisi na fedha zao, tunawaleta imani, tunawakamata, tunawaleta, tunakamata, tunaleta, tunakamata fedha ya kibiashara ya kufungua biashara nyingine, tunaikamata, tunakamata, tunakamata. Rako santa, raba santa. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Haya ni maombi ya kwako na Bwana, haya ni maombi ya kwako na Bwana. Amisha, amisha, amisha. Riba santa, roko santa. Wewe unajua nini unataka, wewe unajua nini unataka, ndio. Yes, karaba santa, raba santa. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, yanafaa sana, yanafaa sana. Linatanguliza jina langu miaka miwili ijayo. Loko santo, raba santa, koriba santa, koriba santa, koriba santa, koriba santa, koriba santa, liko santo, laba santa. Mambo yanatokea, mambo yanatokea, mambo yanatokea. Malango yanafunguka, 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 malango yanafunguka. Lako santa, malango yanafunguka, malango yanafunguka. Yeyote, yeyote aliyekufanyia uchawi anapigwa kwa damu ya Yesu. Lako santa, laba sante, liba santa, riko santo, laka santa. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, jambo linatokea, jambo linatokea, jambo linatokea kwa jina la Yesu. Ninahamisha, ninahamisha na ninaondoa kila udhaifu, kila udhaifu. Achia, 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 achia. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu. Achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila kazi ya adui, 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 kila kazi ya adui. Vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa. Ninakataa, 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 ninakataa kila roho za kipepo, kila roho za kipepo zinazosimama kinyume na maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, kila kazi ya adui. Natangaza achia, natangaza achia, natangaza achia, natangaza achia. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda, na kwa neno la ushuhuda, kwa jina la Yesu. Chochote kilichowekwa kama agano kukamata maisha yako, hilo agano limeharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kusoma kwake, achia kusoma kwake kwa jina la Yesu. Atasoma na atafika chuo kikuu na atapata kazi nono kwa damu ya Yesu. Nimekamata, nimekamata kesho yake kwa jina la Yesu. Kila vita, hiyo vita nimeirudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunarejesha hiyo vita kwa, tunarejesha hiyo vita kwa kila uchawi. Neno lako linasema hakutakuwa na uchawi wala uganga juu ya Israeli, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kazi ya adui zimeharibiwa kwa jina la Yesu. Lako santa, laba santa, laka santo, riba santa. Ndio nguvu inapita, Tunahamisha mambo. Tunahamisha mambo. Kama watu wanaweza kuhamisha moyo, tunahamisha. Tunahamisha wateja wanakuja kwetu. Tunahamisha fedha inakuja kwangu. Tunaihamisha kutoka kwenye akaunti zao, ninahamisha kwangu. Kutoka kwenye mpesa zao zinakuja kwangu. Ninahamisha furaha na kicheko kwa damu ya Yesu. Rako santa. Ninahamisha afya. Riba santa. Kanisa lilipoomba kwa ajili riba bo santa. Kuna mtu hajaomba bado. Kuna mtu hajaomba bado. Unaenda mahali, maombi yako ni mtaji. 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 Yatatutangulia. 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 Hayo maombi. Mtumishi hujaomba bado. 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 Haujaomba bado. Haujaomba bado. Roko santa, lika santa, laba santa, riko santa. Maombi ya mwenye haki, hiyo ni funguo. Hiyo ni funguo. Utaamuru mvua, mvua itanyesha. Utaamuru kazi, kazi itakuja. Huo ni mtaji. Huo ni mtaji. Huo ni mtaji. Roko santa, lako sante, lika santa, riko santo, riba santa. Huo ni mtaji. Tunahamisha. Tunahamisha hadi majina yetu. Tunayaondoa kwenye ufukara. Hamisha jina lako. Hamisha huduma yako. Hamisha biashara yako. Itoe hapo ipeleke mahali. Hamisha mtumishi wa Mungu, hamisha. Loko Santa. Tunaliondoa hema. Tunaliweka City Center. Lako Santa. Tunaliweka. Haijalishi gharama itakuwa kiasi gani. Tunaliondoa. Loko Santo. Tunaliweka mjini. Tunaliweka Riko Santo. Hamisha, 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 hamisha. Hamisha, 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 hamisha. Lango linafunguka. Lango linafunguka. Huu ni ufunguo. Huu ni ufunguo. Watu watakuja kwenye huduma. Watu watakuja kanisani kwako. Watu watakuja kwenye familia yako. Watu watakuletea fedha. Watu watakuletea sadaka. Hii ni funguo. Hii ni funguo. Hii ni funguo. Hii ni funguo. Loko Santa. Loko Sente. Ni funguo. Roho ya kuomba. Roho ya kuomba kwa bidii. Roho ya kuomba kwa bidii. Watu mtagonga risala kwanza. Watu mtagonga risala pili. Watu mtagonga risala tatu. Watu mtagonga risala ya nne. Tunahamisha mambo. Tunahamisha mambo. Tunahamisha, tunahamisha. Lako Santa. Liko Sante. Laka Santa. Maombi, maombi. Ni funguo. Ni funguo. Ni funguo. Ni funguo. Ni funguo. Roko Santa. Kalika Santo Boshanta. Ni funguo. Laka Santa ni funguo. Hayo sio maneno. Hiyo ni funguo. Hiyo ni funguo. Hiyo ni funguo. Nimefungulia watu kwenye hema. Hatutatosha mahali hapa. Hatutatosha mahali hapa. Hatutatosha mahali hapa. Nimechukua funguo, nimefungua. Hatutatosha. Kala kasanto. Kala basanto. Kala basanta. Kala basanto. Rika shanta ni funguo. Lika santo ni funguo. Ni funguo. Kuna watu mtaomba hata kwenye daladala. Mmepanda kwenye daladala mtaomba. Kuna watu mtaomba huku mmelala. Huo ni funguo. Laka santa. Malango ya kuzimu hawezi kukushinda. Malango ya kuzimu hawezi kukushinda. Malango ya kuzimu hawezi kunishinda. Malango ya kichawi yote hawezi kunishinda. Wachawi hawezi, hawaniwezi. Wao hawataniweza, hawatakuweza. Iko funguo. Loko senti. Lika santa ni funguo.
Ni funguo. Ni funguo. Kali kasanto. Kali kasanta. Kali bashanta. Yes. Jambo linatokea. Kila lango lilikuwa limefungwa juu yako limefunguliwa. Kila lango lililofungwa juu yako limefunguliwa. Kila lango lilikuwa limefungwa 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 limefunguliwa. Nenda ukastawi, nenda ukafanikiwe, nenda ukasogee, nenda ukainuke, nenda ukapiga hatua kwa jina la Yesu. Roho ya kudumaa haitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu. Roho ya kudumaa haitakuwa fungu letu kwa jina la Yesu. Sema ya Yesu, nakataa kudumaa, nakataa kudumaa, nakataa kudumaa kwa jina la Yesu. Nakataa kudumaa kwenye eneo moja kwa jina la Yesu. Asante, asante ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante ewe Mungu. Oh, nasema asante, asante, asante ewe Mungu wangu. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Ukiona jambo lolote unalitaka litokee, lakini bado unaona kuna zuio, bidii haionekani. Kuna fedha unaitaka na hujaikamata, kuna bidii haionekana. Kama Mungu anaweza kumtuma mtu akamkamata, akajaza fuko la hela, akamletea mtu. Laka santo rebashanta. Laka basanta. Mungu anakupa cha kwako kwa jina la Yesu. Nataka tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu sasa. Shika tu sadaka zetu. Laka santa. Mungu amekupa dada yangu. You go. Utaenda kwa jina la Yesu. Utaenda kwa jina la Yesu. Umeita imeitika Texas, unaenda. Kwa kukuzuia yupo kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anatamani kumtolea sadaka maalum Mungu, kama kuna mtu anataka kumtolea sadaka maalum, sogea tu mbele tuombe pamoja. Kama yupo tusimame tumshukuru Mungu pamoja. Simama, tuna sadaka yako tuombe. Baba, ninakushukuru. Sante kwa neema yako na uaminifu wako. Umekuwa mwema katikati yetu. Umetufunika kwa mkono wako. Umehifadhi maisha yetu. Maombi haya yametutangulia. Maombi haya yametangulia huduma zetu. Maombi haya yametangulia familia zetu. Maombi haya yametangulia kazi za mikono yetu. Bwana, umetupa Tanzania hii. Umetupa Afrika hii. Na umetupa dunia hii. We are not local. Hatutaishia Tanzania. Hatutaishia Afrika. We are not local. Tunaenda zaidi. Ninakushukuru kwa sadaka za watoto wako. Mungu, sadaka hizi pokee na ukazikubali katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Karibu tumtolee Bwana. Ya kuitwa na sauti yako ni Viwe kwa damu ya. Kaa tu kwenye uwepo wa Bwana. Unaweza kukaa tu. Kwa kwako nimesogea mtini pako ni safi kwa damu ya kwa ndikwa kwako. Siku ya Ijumaa tutaendelea tena, nitaendelea na funguo ya tatu. Nataka nikupitishe kwenye hizi funguo ili utakapoona kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako ujue wapi utaenda kushughulikia. Haleluya. Nimkaribishe sasa Pastor Victor aweze kutusalimia. Amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu na yeye anachunga kanisa. Karibu tu mbele mtumishi wa Mungu. Pastor Victor tumejua naye muda mrefu sana, na kwa neema ya Mungu yeye ni mchungaji wa New Vine kule Usagara, na leo pia ametamani kunitia moyo katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeongea naye mambo mengi, tutashirikiana naye mara kwa mara mahali hapa. Leo ikiwa mara ya kwanza nikamwambia aje hapa juu kwa ajili ya huduma ambazo tutakuwa nazo mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu. Ninaitwa Mchungaji Victor Deogratias wa kanisa la New Vine Usagara, nikiwa chini ya Askofu Gilbert Kiara, na namtukuza Mungu kuwepo mahali hapa. Kibinafsi nimehudumiwa sana leo. Inawezekana labda umezoea sana, ni mwenyeji sana hapa, wageni wana tabia ya kula vingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikutie moyo kwa hii safari ambayo mtumishi wa Mungu, Mungu amempa neema kwa ajili ya maisha yako. Hii neema sio neema ya kawaida. Inawezekana ukaichukulia kawaida, lakini si ya kawaida. Kuna mahali itakupeleka kama utaipa heshima ambayo inastahili kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mungu awabariki.
Haleluya. Lakini pia nataka nimkaribishe kakangu Tony. Leo nimefurahi pia. Brother Tony, karibu tusalimie. Tumekuwa tunashiriki naye pia kwenye kanisa lao kule Buswelu mara kwa mara. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Wafalme, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwa pamoja mahali hapa. Mbarikiwe sana wana wa ufalme. Chakula mnachokula hapa sehemu nyingine hamna. Basi mnaposhiriki mahali hapa muombe kwa ajili ya kanisa la Mwanza na kanisa la Tanzania ili nao wapate maarifa haya. Mara nyingi mimi niseme mtumishi wa Mungu tumetoka mbali naye. Tumetoka mbali. Jina langu naitwa Tony Mamkwe. Tony Mamkwe. Nisiende haraka alafu baadaye na jina nikaja. Naitwa Tony Mamkwe, ni mwinjilisti. Amina. Nina mke na watoto wawili. Mke wangu pengine alishafika hapa mnamjua. Anaitwa Vicky au Lucy Vicky. Naomba simame au salimie. Ninashukuru Mungu nimepata nafasi hii ya kuja hapa siku ya leo. Niombe tena kwenu nimtambulishe ndugu yangu mtumishi wa Mungu Godi, kaka yangu, ni ndugu yangu mdogo wangu, japo mwili mkubwa lakini nilikuwa nasema kaka ni mdogo wangu. Asimame wasalimie pia. Kiukweli tumeongozwa na Roho tufike hapa leo na tumepokea cha kwetu. Tutakuja kusimama hapa tushuhudie siku ile tulifika hapa tulichukua cha kwetu. Amina. Na niwaahidini tutakuwa pamoja wakati nikiwa na nafasi, tutakuwa pamoja. Mimi natumika, niko Buswelu MCC ya MCC, yani tufungamane na dhehebu lolote, yani tunamhubiri Kristo. Amina. Niko chini ya mchungaji Elisha Msanifu ambaye ni huduma iko kwenye nani ya Jesus Your Life, kama ushaisikia. Mtumishi wa Mungu naye tumebarikiwa kwa wakati mwingine anakuja na yeye kutupa hizi chakula, tunamshukuru Mungu. Nimetoka naye mbali, sina muda sana, siwacheleweshe maana nina ushuhuda, ninamjua na kuna vitu amenipaga mwongozo na tukaona mbali.
Kwa maana hiyo sasa niseme mna bahati, iko gharama kubwa Mungu aliyoitumia ili muwe chini yake. Kwa hiyo msisahau kumuombea pia. Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana.
Haleluya. Basi tusimame kwa sababu ya muda tuweze kumaliza. Nimkaribishe Mzee Moses uweze kutuelishia kwa maombi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kuwakaribisha siku ya Ijumaa tuhudhurie tena kwa wingi, kwa maana Mungu wetu yuko hapa na majibu yetu yanatoka hapa. Basi naomba tuahirishe kipindi cha ibada, naomba tushirikiane maneno ya neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kwa wale wanaohitaji kumwona mtumishi, basi mtumishi yupo hapo, utaweza kumuona. Mbarikiwe sana.